Mvutano uliopo kwa sasa ni kuhusiana na refa atakayechezesha dabi ya Kariakoo ya tarehe 8, na uongozi wa klabu ya kikosi cha wananchi ni kwamba umeweza kukaa na hata pia kwa wanachama wameweza kuomba TFF ambao wao wanahusika na kupanga ratiba, lakini pia wao ndo wanaoangalia nani anaweza akakizi vigezo kabisa zaidi vya kuendeleza kuchezesha mchezo wa dabi ya Kariakoo, ambapo nafikiri ni mchezo mkubwa, mchezo wenye pressure na mchezo ambao unahitaji attention kubwa sana, na ni mchezo ambao nafikiri huwa inapotokea ndani ya East Africa basi katika zile dabi kubwa na hata Afrika kwa ujumla, basi ni dabi kati ya Simba Sports Club pamoja pia na Dar Young African. Sasa kwa mujibu wa baadhi ya wanachama kutokea kwenye kikosi cha wananchi ni kwamba refa wanayemhitaji na refa ambaye wameweza kumpendekeza ni Ramadhani Kayoko. Sasa nafikiri hapa kuna upenzi ndani yake, kwa sababu kwa baadhi ya mashabiki kutokea klabu ya Simba na hata wanachama kutokea kwenye klabu ya Simba wameweza kuona kabisa kwamba kwa Ramadhani Kayoko hawafai, na yote kwa yote ni baada ya kile kilichoweza kutokea tarehe 19 kwa mwaka jana katika dabi ilivyoweza kutokea na ikaonekana kabisa Ramadhani Kayoko aliweka mapenzi mengi kwenye kikosi cha wananchi. Sasa hapa ndipo pamekuwa na utata mkubwa. Mashabiki wa Yanga, wanachama kutokea kwenye klabu ya Yanga, wao wanachohitaji ni Ramadhani Kayoko, yeye ndo aweze kuchezesha, na hata uongozi mzima wa klabu ya Yanga umempendekeza Ramadhani Kayoko, yeye ndo awe refa na mwamuzi wa kati katika dabi ya tarehe 8 mwezi wa 3. Sasa huu ni mvutano mkubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Ahmed Arajiga ameonekana kuwa ndo chaguo sahihi kabisa wa dabi ya Kariakoo kwa tarehe 8. Sasa nafikiri kiuhalisia hapa kitakachoweza kufanyika kwa rais wa TFF ambaye ni Wallace Karia ni kufanya maamuzi ya roho mbaya bila kuangalia upande upi utaumia, kwa sababu kitendo cha kuwa na mvutano wa marefa wawili Ramadhani Kayoko na Ahmed Arajiga, ambapo kila timu imekuwa na refa inayempendekeza. Sasa hii inaweza ikawa ni sehemu kubwa ya madhara, kwa sababu pindi itakapoweza kutokea Ahmed Arajiga ameweza kuchaguliwa kuchezesha dabi ya tarehe 8, basi huenda kukawa na nafasi nyingine ambayo ikatokea labda Ahmed Arajiga ameweza kukosea kwa bahati mbaya, itaonekana ni makusudi. Licha kwamba kuna baadhi ya watu na wanachama waliomba kati ya Ahmed Arajiga na Ramadhani Kayoko wasichezeshe dabi. Kama kutokana na uwezekano watu pia wakaweza kuzungumza, basi Nasri ama pia Elly Sasii endapo pia na wao kama watapata nafasi ya kuchezesha, basi inaweza ikawa ni beta sana. Tena katika maamuzi aliyeweza kuonekana pia anakizi vigezo na yuko vizuri kwenye upande wa kuchezesha dabi, basi si mwingine ni refari Nasri ambaye pia na yeye ameonekana kuwa ni sehemu kubwa kabisa ya kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Sasa ukiwa kama mpenzi na mdau mkubwa wa soka, je, una maoni gani kuhusiana na hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na hata pia kwenye uongozi wa klabu ya Simba na klabu ya Yanga kuhusiana na refa atakayechezesha dabi ya tarehe 8? Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media.